Kwa hiyo Allah amesema waqaddimu li anfusikum. Agizo hili limekuja kwenye aya hii inayozungumza mahusiano ya ndoa kati ya mume na mkewe, kwamba hapa kuna kheri nyingi zinapatikana. Jitangulizieni kheri basi nyinyi waja, na kheri hizi mnaziweka kwa ajili ya nafsi zenu wenyewe, yani hii ndio rasilimali yenu, mutaikuta. Msizembee kwenye nafasi kama hizi, kwenye mahala kama humu. Waqaddimu li anfusikum khafu llaha, muogopeni Allah. Qaddimu salihal a'mali, tangulizeni kwa Mola wenu amali njema. Unachokifanya leo ukiwa uhai kwenye dunia hii, hicho kinapelekwa huko mbele ya safari, kinahifadhiwa kwenye mafaili yako kabla mwenyewe hujafika, ndo kinaitwa umekitanguliza. Siku utakayokwenda, Allah anasema alimat nafsu ma qaddamat wa akharat, siku hiyo kila mtu atajua alichokitanguliza na alichokibakisha nyuma yake. Kuna amali unazifanya zinatangulia kusajiliwa huko kwenye kumbukumbu zako kabla mwenyewe hujenda, lakini kuna amali zinakufuata baada ya wewe kufa. Duniani hupo, lakini records zinasomeka kwamba hii ni amali ya fulani, nzuri na mbaya. Kwa hiyo jitangulizieni mkiwa mko hai, fanyeni mambo mema mengi mazuri, na mkifanya mufanye kwa ufanisi. Mnachokifanya leo, hizi ndo amali zenu, na huko ndo mnakwenda kulipwa hizi. Qaddimu salihal a'mali, tangulizeni amali zenu njema, allati, amali ambazo takunu lahum dhukhran fil akhirah, zitakwenda kuwa kituliza macho chenu akhera. Mtaburudika, mtafarijika, mtafurahi mtakapozikuta. Zipo zimetunzwa na ziko vizuri. Kwa hiyo mtaziandaa wenyewe ziwe nzuri au ziwe mbaya. Wattaqullaha, na mumche Allah. Waalamu annakum mulaquhu, na mtambue kwamba kuna siku mtakutana naye. Mukiamini mtakutana naye, msipoamini mtakutana naye iko siku. Mkijiandaa mtakutana naye, na msipojiandaa mkizembea, shauri lenu, mtakutana naye tu. Wattaqullaha, mcheni Allah. Waalamu, tena mkae mkijua, annakum mulaquhu, hapana shaka nyinyi kuna siku mtakutana naye tu Mola wenu. Khafu llaha, muogopeni Allah. Bijtinabi maasihi, kwa kujiepusha na matendo ya kumuasi. Muogopeni Allah kwa kujiepusha na mambo ambayo mkiyafanya mmemuasi. Yani ukifanya jambo ambalo yeye kakataza, umeasi. Umeambiwa usifanye, wewe ndo unafanya. Umeasi lile agizo usifanye, wewe ukafanya. Au kudharau na kuacha jambo uliloamrishwa wakati uwezo wa kulifanya unalo na tena limewajibishwa, umeasi. Maana umeamrishwa fanya ukakataa. Kwa hiyo jitahidini kumuogopa Allah kwa kujiepusha na kumuasi, kwenda kinyume na maagizo yake ndo kumuasi. Disobedience ndo maasi, kuto kutii alichoagiza. Wa aiqinu, tena muwe muna yaqini, bi anna masirakum ilaihi. Leo mko hapa, lakini safari yenu hii mwisho wake mtakutana naye, mnaendea kwake. Mkifika mbele yake, fayujazikum biamalikum, huko anaenda kulipeni kwa mujibu wa mlichofanya hapa. Kwa hiyo muchunge, muogope, mtahadhari, fanyeni vizuri, fanyeni vizuri mnavyoagizwa, na msizembee mkafanya haba haba. Fanyeni kadiri ya uwezo wenu, vingi tena viwe vya kiwango. Muogopeni Allah, mutangulize kheri kwa ajili ya nafsi zenu, na muelewe kwamba kuna siku mtamkuta Mola wenu. Fayujazikum biamalikum, mkikutana naye anaenda kukulipeni kwa mujibu wa mlichofanya hapa duniani. Wabashiri lmuminin, akaambiwa Mtume, wabashirie watu wenye imani, waumini ambao imani yao inathibitishwa kwenye matendo yao. Yani bashirhum, wabashirie waumini bilfauzi alazimi, kwamba watapata mafanikio makubwa, fi jannati naimi, Kwenye hiyo pepo yenye neema. Huko ndo watakwenda kujua thamani ya maisha yao ya duniani na jinsi walivyonufaika nayo. Umri wako ndo rasilimali yako. Kama utaishi hapa miaka 50 ya ibada, toa ile ya kabla ya taklifu ya udogo mpaka siku yako ya kufa, basi hii ndo rasilimali yako. Kila dakika ni muhimu sana kwako. Kama hivyo, kuna maneno ukiyatamka unapata thawabu, tumia hiyo fursa. Usiwe unaimba imba tu ovyo ovyo. Tumia fursa vizuri, tumia dakika zako vyema, ufanye yale ambayo ukiyatanguliza huko utakwenda kufarijika ukiyakuta malipo yake. Aya ifuatayo inasema, wala taj'alu llaha urdatan liaymanikum, wala msimjalie Allah ni kikwazo cha nyinyi kufanya kheri kwa sababu ya yamini zenu. La taj'alu llaha urdatan, msimfanye Allah ndo kikwazo cha nyinyi kutokufanya kheri. Yani mimi sifanyi kheri fulani kwa sababu nshapa kwa jina la Allah. Mimi nataka nitimize yamini yangu, sitoiendea kinyume. Yani unaapa kwamba hutofanya kheri, yamini hiyo inakuwa sio yamini sawa sawa. Toa kafaratul yamini na hiyo kheri uifanye. Wala taj'alu llaha urdatan liaymanikum, musimjalie Allah ndo kikwazo au pingamizi ya kufanya mambo mema kwa sababu ya yamini zenu mnazoapa mara kwa mara. Aya hii inshallah ina mambo muhimu kidogo, hasa kwa mazoea maisha yetu tunayoishi. Inahitaji kidogo nayo full elaboration. Tufanye tu summary ya hizi aya tulizozipitia huku nyuma, alafu darsa inayofuata kesho inshallah tuje twende na hiyo aya husika biidhnillahi taala. Nyuma tulipitia aya za pombe, kamari, mayatima, wanawake wakiwa kwenye siku zao. Shekhe ametuwekea hapa maneno ya faida kidogo. Anasema kuna maneno ambayo kwetu sisi ni faida. La kwanza, tusamma alkhamru khamran, ulevi unaitwa khamr, na hii khamri pia inaitwa ummul khabaith, mama wa mambo maovu yote. Khamr inaitwa ummul khabaith, mama wa maovu yote. Ukipiga murji hakuna dhambi utaacha kufanya, zote zitakuwa zinawezekana. Kama unafungua malaya hivi, inafungua kila mahala. Liannaha sababun fi kulli fi'lin qabihin, kwa sababu kunywa pombe ni sababu ya kila tendo ovu. Pombe inakuwa ni sababu inayomwezesha mtu kufanya ovu lolote. Akatuwekea hapa shekhe hadithi ya kuthibitisha hilo kwamba pombe ni mama wa maasia, mama wa maovu. Rawa an-Nasai an Uthman radhiyallahu anhu annahu qala, An-Nasai, Imamu An-Nasai amesimulia hadithi, chanzo chake imetokana na Imamu Uthman, Khalifa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, kawahutubia watu. Katika hutuba yake akasema, ijtanibul khamra, achaneni na pombe, jiepusheni na pombe. Ama suala hili pale Maka na Madina lilikuwa limedhibitiwa vizuri tu, watu walikuwa wanatumia, wanafanya biashara ya pombe. Hata hao masahaba maarufu kina Abdurrahmani ibn Auf walikuwa wanafanya biashara hiyo na wanapata faida kubwa, lakini ilipokatazwa waliikataa totally watu wa Maka na Madina. Lakini kadiri Uislamu ulivyokuwa unapanua mipaka yake, unaingia kwenye majimbo mengine yenye tamaduni tofauti na mila tofauti, sasa ikawa hili tatizo huko ni gumu sana kuondoka.
Anasilimu mtu, lakini mambo mengine anasema hawezi kuyaacha. Sasa ilikuwa inalazimika viongozi watoe presidential orders, na wawe wanatoa hutuba kwenye hutuba za Ijumaa au kwenye hutuba za mikusanyiko mikubwa, public lectures walikuwa wanatoa. Kwa hiyo Uthmani katoa hotuba yake, katika maongezi yake akawakataza watu pombe, akasema hivi: ijtanibul khamra, jiepusheni na pombe enyi Waislamu, fa innaha ummul khabaith, kwa sababu pombe ni mama wa maovu yote. Akatoa kisa Uthman, innahu kana rajulun mimman qablakum, alikuwepo mtu katika watu wa kabla yenu, watu wa vitabu vilivyopita, utakuwa ni watu wa Taurati hao. Alikuwepo mtu kabla yenu, watu wa umma zilizopita kabla yenu, mutaabidun, ni mchapa ibada kweli kweli, mtu mcha Mungu, anafanya ibada sawa sawa. Fa'allaqathu imra'atun, akagandwa na mwanamke. Yani kuna wanawake wengine wao wanatongoza, na sio kwamba kwa mapenzi. Mwingine anatenda shehe shehe gani yule, ngoja nikuonyesheni kama yule si shehe, nitakuonyesheni. Basi anavaa hiyo, anachukua hiyo tenda. Umefahamiana? Kwa hiyo huyu bwana anafanya ibada, lakini akakutana na mwanamke huyu shambenga wa mjini, ghawia, ni muhuni sana wa mjini. Fa arsalat ilaihi jariyataiha, huyu mwanamke akamtumia wajakazi wake wawili, yani wasichana wake wawili wa kazi, kawatuma kwa huyu ustazi, kanitieni fulani. Anaonyesha mwenyewe keshahangaika sana, anamtiatia katika laini, lakini hajakaa. Siku hiyo akatumia gia hii, huyo mwanamke muhuni malaya, akawatuma wasichana wake wawili. Faqalat lahu, akamwambia huyo mwanamme anayemtaka, kwa kuwatuma hawa wasichana aliyowatuma kwa huyo mwanamme, maana hata hakutuma vijana wa kiume wakamwite, kawatuma vijana wa kike wakamwite huyo mwanamme mfanya ibada. Ujumbe aliyoutuma kwa huyo mtu kwa kupitia wajakazi wake, wamemwambia inna nad'uka lishahadatin, kuna jambo huku tunataka mashahidi. Na hawa nao wanajua Uislamu. Uislamu unasema wapatikane mashahidi wawili wanaume waadilifu. Sasa yeye kigezo cha uadilifu anacho shehe bwana, naona hapa anaingia. Na pia Qur'ani inasema wala yaba shuhadau idha madu, watu wanapotakiwa kukalia jambo ushahidi wasikatae. Na huyu mtu mwenye mipango yake anaweza akawa anajua hoja hii akaitumia. Kwa hiyo kawatuma wasichana wakamwite mtu wa ibada, anataka kumharibia tu ibada zake. Kawaambia, mwambieni tunamuita kwa ajili ya ushahidi, awe shahidi wetu. Fantalaka ma jariyataiha, huyu bwana alipopelekewa ujumbe akafuatana na hawa wanawake wawili kwenda kwa mwanamke aliyemwita. Fatafiqat kullama dakhala baban, huyu bibi kwenye jumba lake, kwenye kasri lake, alipoona mtu aliyemuagizia kaja, kaanza mlango wa mbele. Huyu bwana kila akipita kwenye mlango mmoja, aghlaqathu dunahu, yule mwenye nyumba anaukomea mlango. Kaanza mlango wa nje, kupita tu huyu bwana, mlango umefungwa, loki zimewekwa zote, kila mlango wanaopita mlango unafungwa. Sasa hata sijui mwenyewe kama alikuwa anajiuliza kuna kheri huko au kuna shari, lakini alichoambiwa ni kheri tu, akashuhudie nini hajakijua bado, lakini kila anapopita mlango unafungwa. Hata afdha ila mraatin wadia, mpaka akafika sehemu ambako yuko ndiko anakokuweko huyu mwenyewe mwanamke. Kwa kweli mwanamke mrembo anavutia, yuko sawa idara zote. Indaha, mwanamke Mbele yake kuna kijana wa kiume mdogo. Wa batiyati khamrin, kuna na chupa au kuna gilasi au jagi la mvinyo, pombe. Qalat, huyu mama sasa alipomfikisha hapa huyu shehe akamwambia hivi, inni ma da'utuka li shahadatin, mimi sijakuita kwa ushahidi wowote hapa, hapana cha kushuhudia wewe hapa, nisikie vizuri na ndevu zako hizo. Inni ma da'utuka li shahadatin, nilichokuitia hapa sina ushahidi wala nini, walakin da'utuka litaka alayya, nilichokuitia nataka unifanye, nimekupenda, nataka tufanye jambo la ndoa mimi na wewe. Si mkewe huyo, milango yote ishafungwa, nyumba yeye bwana mgeni, anaambiwa nilichokuitia hapa ni hiki, nakutaka wewe kwa ajili ya nafsi yangu. Au tashriba min hadhihi alkhamri ka'san, au kutokana na ulevi huu unywe japo gilasi moja. Hii hapa pombe, hapo hapatafunwi maneno tena, ni makavu live unapewa. Unifanye au kunywa gilasi moja kwenye pombe hii hapa, au taktul hadha alghulam, au huyu kijana amenikosea, nitaka umuue. Muue kijana au kunywa pombe, lakini kubwa nilokuitia nataka mie na wewe tuingie kwenye game. Ndo shehe mchapa ibada sasa afanya, asema zinaa ngumu na kuua huyu mtoto mimi sijui makosa yake, kuua kosa kubwa. Yeye akaona kosa dogo kunywa ile pombe. Qala, yule shekhe akasema, fasqini min hadhihi alkhamri ka'san, nipe hiyo gilasi moja ya khamri. Si nikishakunywa hii ameisha naondoka, basi nipe gilasi moja ya khamri. Fasakathu, akamgidia gilasi moja ya pombe. Sasa unajua yeye alichochanganya ndani ya hiyo pombe, kagida gilasi moja ya pombe. Faqala zidini, faqala ziduni, alipokunywa ile moja ikamtamkia akasema niongezeni, ziduni, niongezeni. Fazaduhu, akamwongeza, mtilieni tena, akapiga na ya pili. Falam yabruhu hata waqa alaiha, kapiga ile pombe mpaka alipomaliza kunywa pombe akafanya lile suala aliloitiwa, akamwingilia yule mwanamke. Mnasema ana matingasi wakati huo, akamwingilia yule mwanamke. Wakatala nafsa, na yule mtoto akamuua. Yani yale aliyokuwa kaona magumu mwanzo, alipopiga murji yote yalilainika, kayafanya. Uthmani anahutubia hotuba yake, pombe jamani, pombe hii ukinywa hii unafanya kila kitu. Akawatolea na hicho kisa, fajtanibul khamra, kwa hivyo achaneni na pombe. Fa innaha wallahi la yajtamiu al-imanu wa idmanu al-khamri, ninakuwapieni kwa jina la Allah, havikai pamoja imani na pombe yenye kudumu. Kuendelea kunywa pombe na imani yako ibaki, hivi vitu viwili haviwezi kukaa pamoja. Illa la yushiku an yurjiha ahaduhuma sahibahu, inategemewa sana kimoja katika viwili hivi kitamuondoa mwingine. Ukipiga pombe imani inakaa chonjo, ukitunza imani yako pombe itakimbia, itakaa mbali. Lakini haiwezekani ubakie mu'min na huku unakunywa pombe. Hiyo ndo khamr, faida ya kwanza aliyoiweka Sheikh. Alfaidatu thania, faida ya pili tunayoipata kwenye maneno tuliyopitia huko nyuma, kaifa yakunu fil khamri manafi'u, mbona Allah kasema fihi maithmun kabirun wa manafi'u linnasi, ndani ya pombe na kamari kuna madhara makubwa na manufaa kwa ajili ya watu. Sasa muulizaji anaweza akauliza, kaifa yakunu fil khamri manafi'u ma annaha tadhhabu bil aqli wal mali, pombe ina manufaa gani wakati inaondosha, inaharibu mali na akili ya mtu?
Waljawabu, jawabu ya suala hilo, manufaa yapo, na ndio maana watu wanadumu nayo, hawapendi kuiacha. Jawabu, manufaa yanayopatikana, anna almurada, makusudio, bilmanafi, ya manufaa, fil aya, yaliyowekwa kwenye ile aya, almanafiu almadiya, ni manufaa ya kimaada, manufaa ya kidunia. Watu wanatengeneza pesa, wanakuwa matajiri. Katika mashirika yanayofadhili miradi mingi ni shirika la Breweries ya Tanzania, yani wanaingiza hela sana, hata kama mamilioni ya watu wanaharibikiwa na akili na wanafanya uhalifu, sio ishu. Manufaa ya kimaada yanapatikana, watu wanafanya matangazo, inatangazwa pombe, inasifiwa pombe, inapata wateja, inapendwa, wananunua. Kwa hiyo watu wana make money. Hayo ni manufaa ukiyatazama, lakini manufaa ya kimada. Haithu kanu yutajiruna biha, hapo kabla haijakatazwa watu walikuwa wanafanya biashara ya bidhaa hiyo pombe. Fayarbihuna minha arribha alfahisha, walikuwa wanapata faida chafu, faida kubwa kwa biashara ya pombe. Mtu anatajirika mara moja. Hiyo ni moja kusema kuna manufaa kwa wale ambao wanayapata hayo manufaa. Wayuhtamalu, na pia inabebwa kwa maana nyingine ya manufaa, an yurada binaf'i, inakusudiwa kwa hayo manufaa yanayopatikana, tilka ladhati wanashwati almazuma, ni ile ladha wanayoipata wanywaji na ule uchangamfu wanaojisikia wanao. Ma mtu anajisikia kama anaishi Ulaya, kumbe yuko Afrika na anakaa kwenye banda la tope. Hisia yake tu inampeleka mbali kwa kama yeye mheshimiwa hivi au mfalme. Alafu anajisikia kama ni rais anapokaa mbele za watu na watu wakamzunguka wanamsikiliza uchepe wake na maneno mabovu anayotamka, yeye anajisikia pale kama king. Kwa hiyo yeye hiyo ndo faida anayoipata. Allati abara anha shairu biqaulihi, faida hii ndo ile inayopatikana tukizingatia maneno ya mshairi fulani. Kuna mshairi kaandika maneno yake akasema, wanashrabuha fatatrukuna muluka, si tunakunywa pombe na tukiipiga ile pombe tunakuwa kama wafalme hivi. Wa usdan ma yanhahuna alliqa, na tunakuwa kama masimba tunapokutana na watu wengine. Yani ule ujasiri anaojihisia nao wa kumwambia mtu yeyote neno lolote alafu akabaki salama, yeye anajisikia pale kama simba, anaogopewa. Kumbe mtu anaona sitaki kutafuta uhalifu kumpiga huyu mtu. Sasa yeye anajisikia kama anaogopewa vile, yani anatukana, anafanya vyovyote vile, alafu akabaki watu wanamchelea, wanamheshimu. Hiyo basi ndo faida nyingine inayopatikana. Qala al-Qurtubi, mwanachuoni Qurtubi amesema, washaribu al-khamri, mtu yeyote anayekunywa ulevi, yasiru dhuhkatan lilwaqalai, huwa anakuwa ni kituko tu, ni kichekesho tu kwa watu wenye akili. Ijapokuwa yeye mwenyewe anajiona kama mfalme, kama simba, kama mheshimiwa, kama nini, watu wenye akili wanaomuona wanamuona ni kichekesho tu, kama toi fulani hivi. Mwenye kunywa pombe yasiru dhuhkatun liluqalai, anakuwa ni kituko tu, kichekesho tu hivi kwa watu wenye akili. Fayalabu bibaulihi, mlevi anaweza akachezea mkojo wake yeye mwenyewe ukamtoka akachezea. Waadhiratihi, akachezea na kinyesi chake, ikishamkolea akanywa nyingi, ndo anakaribia kufleti tena hapo. Warubama yamsahu biwajhihi, huenda ule mkojo wake akaufutia usoni kwake. Hata raa ba'dhum yamsahu biwajhihi bibaulihi wa yaqulu, baadhi ya watu wanaomshuhudia mlevi wanamuona anakinga mkojo wake akajipangusa usoni kwake, huku anasema maneno Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Yale maneno anayosema mtu baada ya udhu, anajipaka mkojo Alafu anamuomba Allah, nijalie mimi katika wenye kutubia na unijalie katika waja wako wenye kupenda kujitoharisha. Ulevi athari yake. Warai baadhihim walkalbi yalhasu wajhahu wa huwa yaqul akramaka Allahu kama akramtani. Na wakati mwingine anaweza akacheza mlevi na mbwa, akampangusa usoni mbwa, alafu akamuombea dua, akajiombea dua akasema akramaka Allahu kama akramtani, Allah akukirimu kama ulivyonikirimu. Yani anaongea na mbwa. Kwa hiyo hizi ndo handasa anazozipata, huenda labda kwake yeye ndo zikawa faida, manufaa. Ya tatu katika maneno tuliyosoma, qala Zamakhshari, mwanachuoni mwingine Zamakhshari amesema kuhusiana na hii aya ya nikah, aya tuliyopita ya nikah. Zamakhshari amesema fa'tazilu nisaa. Katika aya hii tuliyosoma leo kuna maneno haya ya mwanamke anapokuwa kwenye siku zake. Allah ametumia expression fa'tazilu nisaa, jitengeni, kaeni kando na wanawake. Na pia ametumia maneno min haithu amarakumullah fa'tuhunna min haithu amarakumullah. Hili haya maneno min haithu amarakumullah, vile alivyokuamrisheni Allah. Pia kwenye aya hiyo kuna maneno fa'tu harthakum anna shi'tum, yaendeeni mashamba yenu mupendavyo. Kwa hiyo hizi expression tatu Zamakhshari amezisemea hivi, min alkinayati latifa. Expression hizi, kauli hizi ni katika vitu vinavyoitwa alkinayatu latifa, ni maneno ya kinaya. Neno la kinaya, yani unatamka neno, maana halisi ya hilo neno sivyo ulivyokusudia pale ulipoliweka, umekusudia vingine, ndo kinaya. Neno hili linawakilisha neno fulani. Mmefahamu vizuri eh? Kwa hiyo hiyo aya ina maneno ya mafumbo, yalivyoandikwa hayana maana hiyo kama ilivyo ada ya lugha yanavyotumika, lakini yamewakilisha maneno mengine yaliyowekwa sirini, yamehifadhiwa. Kwa hiyo Allah alivyosema fa'tazilu nisa, i'tizali, unaweza kusema mtu angetalaka umwache au umtenge umkimbie. Hapana, hayajakusudiwa hayo yote. Umtenge, umkimbie, umnunie, sio maana yake. Maana yake kuna jambo maarufu mnafanya, hilo ndo limekusudiwa, ili kwanza jizuieni nalo. Wala taqrabuhunna hata yatuhurna, na msiwakaribie mpaka watoharike. Pia msiwakaribie haina maana umpitie mbali, hapana. Hilo jambo lenyewe hilo mutahadhari lisije likatendeka, hata yatuhurna, mpaka watoharike. Ni maneno ya kinaya. Min haithu amarakumullah, vile alivyokuamrisheni Allah. Tumepitia hapa alivyokuamrisheni mwende pahala kwenye uzazi, sio pahala kwingine. Chungeni hilo. Maneno yapo yanajulikana hapo mahala pana jina lake, lakini si ungwana kutaja hayo maneno hadharani. Na kisingekuwa kitabu chenye heshima kama hayo, kila neno litamkwe vile lilivyo. Mnafahamu eh? Kwa hiyo pametumika maneno ya kustiristiri, ya adabu adabu hivi, yanawakilisha ujumbe fulani. Msifanye jimai wakati wakiwa kwenye hali hii. Na hapo wakishatoharika, fatuhunna min haithu amarakumullah, waendeeni vile alivyokuamrisheni Allah. Neno jingine amesema hapa, fatu harthakum anna shi'tum, nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Fatu harthakum anna shi'tum, yaendeeni mashamba yenu mupendavyo. Na hili tumelisemea hapa, lakini Sheikh Zamakhshari anasema haya maneno yote haya min alkinayati latifa, ni katika kinaya Zinazoonyesha lugha ya upole, lugha ya heshima. Wa ta'ridati almustahsina, ni maneno yanayoingia pahala kuleta uzuri wa maana bila ya kuleta ukakasi kwa msikilizaji mwenye kuambiwa. Maana yasitamkwe maneno hata kama uko na mzee wako ikabidi tena ukimbie hapa kaliki, lakini haya unasema akiwepo mtu yoyote, nyote mnafahamu maana na hamjisikii vibaya. Imefahamika hivyo eh? Wahadhihi, na maneno haya tuliyoyaweka hapa kama mifano, wa ashbahuha, na mengine yanayoshabihiana na haya, fi kalami llahi, katika maneno ya Allah kwenye kitabu chake, adabun hasana. Zote hizi tunafundishwa sisi adabu nzuri. Unaweza ukaongea neno watu wakakuelewa na wakawa hawajajisikia vibaya. Tunafundishwa adabu ya kuongea. Ala almu'minina, adabu hii wanafundishwa waumini. An yataallamuha, wanatakiwa wajifunze hizi mbinu za kuongea, wajue uwasilishaji wa maneno. Wayataadabu biha, na wawe na adabu katika kutumia maneno kama hayo magumu, wajue kutumia mbadala wake, waseme maneno yatakayofahamika maana bila ya kuharibu akili za watu, heshima za watu na mambo mengine. Wanafundishwa watu waumini adabu ya kuongea. Wayatakallafu mithlaha, wajizoeshe kuongea mfano wa maneno haya, fi muhawaratihim, kwenye mijadala yao, kwenye hiwari zao, wa mukatabatihim, na wanapokuwa wanaandikiana maandiko. Unaandika kitabu, unaandika barua, unaandika nini, unajua hichi kinaweza kusemwa in public, basi ongea lugha nzuri. Nadhani imefahamika. Kwa leo inshallah tufikie hapo. Hayo ndo maneno ya faida aliyotuwekea shekhe. Aya inayofuata tutakuja kusoma kesho insha Allah.